Baraka zetu ziko katika ulimwengu wa roho. Chochote unachotaka kiko katika ulimwengu wa roho. Sasa ili uweze kumiliki, uweze tu ukaachilia baraka zako katika ulimwengu wa roho, unatakiwa umiliki kimwili. Sasa kama rohoni unamiliki, lakini mwilini haumiliki, hiyo ni utumwa. Kitabu kile cha Mwanzo 1 mstari wa 1 hadi 3 anasema Mungu alipokuwa anasema iwe nuru, ikawa. Ndani ya Mungu kulikuwa na nguvu ya kuamuru visivyoonekana kimwili viweze kuonekana dhahiri. Mungu aliposema kuwepo na nuru, maana yake katika ulimwengu wa roho tayari kulikuwa na nuru. Kwa hiyo ilibidi atamke neno, alafu neno lilete kitu ambacho kiko katika ulimwengu wa roho. Kama umekuja kwenye hii madhabahu leo, kile cha kwako kilichomilikiwa ambacho kiko katika ulimwengu wa roho, tutatamka neno la Mungu leo, alafu kile cha kwako ambacho kimezuiliwa kitakuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ukiona Mungu anatamka kuwe nuru, maana yake nuru ilikuwepo, lakini kwa jinsi ya kimwili nuru haikuwepo. Kwa hiyo alipotamka neno likaenda kuchukua vitu somewhere, ikaleta katika ulimwengu wa damu na nyama. Tunapotamka kwamba mtu apone au mtu ashinde jaribu, maana yake katika ulimwengu wa roho tayari anayo ushindi, ila tunaachilia neno la mamlaka ili ikalete uponyaji somewhere, alafu kimwili tuweze kuona uponyaji halisi. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Ninatamka kwamba kile cha kwako kilichozuiliwa kitakuja kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kuna watu wamiliki, lakini wao ndio wanamilikiwa. Vitu viwili tofauti. Kumilikiwa maana yake huna maamuzi, unaamliwa maamuzi. Kila unachokiendea hakitokei. Kwa nini? Yuko anayekaa kwenye malango yako, ndiye anayeamua kwamba maisha yako yaweje. Ukiona vitu haviendi, yuko anayekumiliki. Maana yake maamuzi yako, hauwezi ukaamua jambo likatokea. Huwezi ukasema nafanya kitu ikatokea. Huwezi ukasema najenga ukajenga. Huwezi ukasema nafanikisha ikafanikiwa. Hakuna. Kwa nini? Yuko aliyekaa katika ulimwengu wa roho ndiye anayekumiliki. Leo nataka nitangaze, hautaamuliwa maamuzi yako. Utakachopanga kitatokea, utakachotamka kitatokea. Sema basi amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Umesikia udada alivyokuwa anashuhudia hapa? Alikuja mahali hapa, alikuwa anashika tu mtoto wake hivi. Nikamwambia kuanzia leo mtoto hatalia tena. Sijampa paraseta, sijampa chochote. Ndani yangu kuna neno la mamlaka. Nikitamka kuna roho inatoka ndani yangu, inaondoa roho iliyokaa juu ya mtoto. Alafu kimwili tunaona uhalisia wa neno, mtoto hatalia tena. Nitatamka jambo, utaona uhalisia wa kitu. Oh, ribo shanta. Ninatamka uhalisia wa nyumba itatokea, uhalisia wa kujenga itatokea, uhalisia wa biashara itatokea. Ninakataa roho ya kutawaliwa, ninakataa roho ya kutawaliwa. Kwa lugha nyingine, una maamuzi. Yuko anayeamua maisha yako yaweje. Akisema ubaki maskini unabaki, akisema ugua unaugua, akisema utafanikiwa utafanikiwa, akisema utapenya utapenya. Oh, nataka nitangaze kwenye madhabahu, lazima cha Mungu kitaonekana, lazima utatawala kama Bwana alivyokusudia. Hebu sema nakataa utumwa. Shangaa unapita kwenye matatizo, unasema ni Mungu ameamua, wacha niteseke tu, ni Mungu ameamua. Nataka nikwambie, kataa, sio Mungu. Kataa. Ni Mungu tu ameamua. Kama Mungu ameamua tupite hivi, wacha tupite. Haujaandaliwa matatizo, haujaumbiwa matatizo, haujaumbiwa shida. Ndio maana ukipita pagumu nafsi inauma. Kwa nini hujaumbiwa matatizo? Umeumbiwa ufurahi kama Mungu anavyofurahi. Umeumbiwa utembee kama Mungu anavyotembea. Leo kama una imani na unaamini hili neno, nakataa roho ya utumwa, nakataa huzuni ndani yako, nakataa mateso ndani yako. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa lugha nyingine, Mungu alimuumba mtu alivyo Mungu ndivyo tulivyo. Aliumba akawa sanamu. Sema sanamu, maanake ni udongo. Lakini haikutosha, akaleta pumzi au nafsi iliyo hai, akaingiza hiyo nafsi kupitia puani, binadamu akawa nafsi hai. Kwa lugha nyingine, kuna utaalamu inaweza ikatolewa nafsi iliyo hai ukaingiziwa nafsi ya mateso, nafsi ya magonjwa, nafsi ya laana, nafsi ya kutawaliwa. Oh, nataka nitangaze kwenye madhabahu, kila nafsi iliyoingiziwa leo tutachomoa. Sema basi amina kama unanielewa. Mguse mwenzako mwambie sura ya Mungu ndio wewe. Lakini je, una sura ya Mungu? Sura ya Mungu haina magonjwa. Sura ya Mungu haina hofu. Sura ya Mungu haitawaliwi.
Sura ya Mungu inakula inachotaka. Wengine mnashindilia sukuma wiki kwa wiki. Unasema nunua sukuma wiki, inaitwa sukuma wiki. Unajua maana yake sukuma wiki, yani lilimradi tuendeke tu. Sukuma wiki. Ninakataa, hautakula sukuma siku zote. Lazima utakuwa unaamua maisha utakayoishi. Oh, nataka nitamke nyumbani kwako hautasukuma na wiki. Sukuma wiki, hebu sema sukuma wiki. Sema wewe, mimi si wa sukuma wiki. Yaani sukuma tu tuende mradi. Wengine mnajibana, sawa, kama unajibana kwa ajili ya mipango sawa, lakini usijipange kiasi ya kwamba yani mpaka unakuwa njogoo mpaka bega limepanda. Nataka nikwambie kuanzia leo hautajibana na sukuma wiki, utakula unachotaka, utavaa unachotaka, utaishi kwa uhuru. Sema basi amen. Sura ya Mungu haina magonjwa, haina huzuni, haina umaskini, haina mateso. Nataka niongee na watu matajiri hapa ambao hawaoni umasikini, wanaona kushinda. Hawaoni kudondoka, wanaona kuinuka. Hawaoni kushindwa, wanaona kushinda. Kwenu kutatokea jambo la baraka. Kwenye kazi zako kuna jambo la baraka litatokea. Sikiliza, tumeumbwa kutawala. Hatujaumbwa tutawaliwe. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, lazima utawale. Tawala biashara, tawala kazi, tawala ufugaji, miliki na nyumba nzuri, miliki na pikipiki nzuri, miliki na gari nzuri, miliki na afya njema, sura yako ikapendeze. Pokea nguvu ya baraka Bwana. Unaamuliwa maamuzi, nini cha kufanya, nini cha kutofanya. Leo nataka uhuru ambaye Mungu amepanga juu yako iachiliwe ndani yako. Kila utakachopanga kinatokea. Ukiona tu magonjwa, laana, mikosi inakuandama, elewa umefalishwa roho hizi, umefalishwa roho ya mateso, roho ya kutumwa. Maana Adamu alipopoteza, shetani alimvalisha roho hii, akawa mtumwa. Chochote anachofanya kimelaaniwa. Na wewe mwanangu hujalaaniwa. Yesu alikufa kwa ajili yako. Kwa maana Yesu akaja akafa msalabani, akaturudishia tena ile uhuru. Maandiko yanasema kwa kifo chake tumepona. Maana yake Adamu wa kwanza, maandiko yanasema alipoteza kila kitu. Ilibidi Yesu aje na nafsi yake, aturudishie nafsi na uhai, atuingize tena kwenye bustani ya Edeni, tukachume matunda ya uzima tupate kuishi. Kuna mtu amekuja hapa leo, hautarudi kama ulivyotoka, na kuingiza kwenye msalaba, na kuingiza kwenye bustani ya Edeni. Chukua tunda la uzima, nenda kaishi tena. Sema fire. Kuna vitu viwili katika maisha ya mwanadamu hutakiwi kuwa nayo. Yesu anasema kwa kifo changu nilipokufa, kitabu kile cha Isaya anasema kwa kifo chake sisi tumefanyaje? Tumepona. Alafu kitabu kile Paulo anasema alikuwa masikini tusiwe. Kwa lugha nyingine, msalaba wa Yesu unasema kwa kifo changu kuna vitu viwili which means hataki kuona kwako. Namba moja, hataki kuona magonjwa. Sema basi amina kama unanielewa. Mguse mwenzako mwambie una tatizo. Jiandaa unaacha hapa. Mwambie unaacha hapa. Jambo la kwanza anasema kwa kifo chake yeye amepona. Kwa hiyo kama umeokoka, kitu ambacho Yesu hataki kuona kwako ni maradhi, magonjwa, huzuni, habari ya kudaiwa daiwa leo tuna cancel. Habari ya kushtakiwa shtakiwa leo tuna cancel. Mashitaka yameisha pale msalabani. Jambo la kwanza. Alafu anasema la pili, kwa kifo changu nalikuwa masikini wasiwe. Kwa jambo la pili, Mungu hataki kuona umasikini kwako. Anataka kuona ukifurahi, ukila na kunywa. Aya. Aya. Ninaongea na matajiri ambaye haitachukua muda, wataanza yani kile kilicho kwenye ulimwengu wa roho kitakuja kwenye maisha yao. Hivi una imani au una imani? Mwambie mwenzako wewe. Mwambie wewe. Wewe ni tajiri. Vitu viwili Mungu anataka kuona kwako. Hataki kuona magonjwa, wala huzuni, wala maombolezo, wala mateso. La pili, hataki kuona umaskini. Hivi unanielewa vizuri? Sawa, mnakuja kwa Elisha, Mungu anawaleta, nitakuambia utapona. Sawa, vitu vile vyote baada ya kupona, baada ya kuwa na amani, baada ya kufurahia, nini kinachoendelea? Mungu anataka uweze kupiga hatua ya kufanikiwa, na sio kufanikiwa. Mungu anataka ukiwa kwenye madhabahu beba sipika. Mungu anataka kwenye familia ya kwenu wasaidie ndugu zako, jenga nyumba, fanya vitu vya baraka. Sio kuokoka na kubaki tu basi tumeokoka. Barikiwa. Nataka matajiri wa siku zijazo ambao itachukua muda watachipuka. Guse mwenzako mwambie mimi ni tajiri anayefuatia, unajua. Wacha kujidharau. Mwangalie mwenzako sura, mwambie hii sura sio ya kwako.
Yesu akutengeneze tu. Yesu akutengeneze tu. Shida ya watu wengi wanaishi maisha ambayo sio mpango wa nini? Wa Mungu. Wangapi wanasali sala ya Baba yetu wa mbinguni? Hebu tusali. Baba yetu uliye mbinguni. Nani aniongoze? Hebu sema, twendeni. Baba yetu uliye mbinguni. Kwa sauti basi, ehe. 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 Baba yetu uliye, ufalme wako uje wapi? Uje wapi? Sio kule. Mapenzi yako kama maanake kama Mungu ananesanesa na wewe mtoto wake nesanesa. Kama Mungu anashinda maadui na wewe washinde maadui. Kama Mungu anaponda wachawi na wewe waponda wachawi. Wangapi wako tayari kupokea roho ya umiliki? Ninatamka kinabii, pokea roho ya umiliki. Usimilikiwe, kamiliki wewe. Kamiliki hiyo boma, kamiliki hiyo ndoa, kamiliki hiyo biashara, kamiliki hiyo mifugo, kamiliki hiyo boma waliokudharau, kamiliki huo mtaa, kamiliki hiyo kazi unayotafuta, kamiliki kwa jina la Yesu aliye hai.
Mapenzi yake yatimizwe wapi? Kama yanavyotimizwa. Utupe leo. Ehe. Utupe leo riziki. Yaani maana yake kula kwako sio ombi, ni heshima. Yaani ukishiba Mungu anafurahi. Mwambie mwenzako, mwambie unakulaga vizuri. Angalie basi, mwambie kuna mtu mpaka amekula nyama, ni siku mgeni amesema, Sema mama pray, ye kuna 5,000 kwenye pochi pale, mwambie mtoto akachukue nusu kilo pale. Siku amekula ni siku mgeni amekuja. Ingia pale jikoni, toa mayai 5, chemsha. Nataka nikwambie hivi, vile vitu hutakula mgeni akija, wewe unakula unachotaka. Watu wengi wanaamuliwa maisha, wanaishi maisha ambao hawataki.